Leo ni Jumatatu ya tarehe 2 ya mwezi wa 5 2022. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Mandai TV na mimi ni Billy Daima. Bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ukurasa wake wa mbele limeandikwa serikali kuilipa simu bilioni 356 ni baada ya TANESCO kuvunja mkataba wake. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Jaji Kenya aonyesha njia ya katiba mpya na Jaji Warioba asema maoni yake ni muhimu. Ukurasa ule wa pili na watatu wa gazeti hili la Raia Mwema utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Rais Samia, watumishi subirini. Habari hiyo inapatikana ukurasa ule wa 5 wa gazeti hili. Lakini uchaguzi mashina CCM hatari, ukurasa wa 3, habari hiyo kwa kina utaipata. Mawaziri na ma-RC watendaji wanaopanga safu zao kutumbuliwa. Rais Samia akunjua makucha, ampa panga Kinana na Chongolo. Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Nikiliacha nalisoma gazeti la Habari Leo, ukurasa wake wa mbele limeandikwa TAKUKURU Geita yashtukiwa miradi ya bilioni 18.3. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 13 wa gazeti hili. Wafanyakazi kicheko, Rais atekeleza ahadi yake ya mwaka jana, aongeza mishahara, aitaka TUCTA kufanya utafiti wa tija ya wafanyakazi katika uchumi. Lakini pia habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili. Majaliwa, Samia anajali maslahi ya wafanyakazi. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 3. Wafanyakazi wazungumzia matarajio yao. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Habari Leo. Hakikisha kwamba upitwi na nakala yako. Na nikiliacha gazeti hilo nalisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa nauli mabasi ya mikoani zapaishwa kabla ya muda, wakati utekelezaji wa mabadiliko ya nauli ukitakiwa uanze baada ya siku 14 kuanzia juzi. Mawakala wa mabasi ya mikoani. Habari hiyo nayo utaipata katika gazeti hili la Mwananchi, ukurasa ni ule wa 4. Lakini Mei Mosi ya pili ya Rais Samia, matumaini tele, asema nyongeza ya mishahara mwaka huu itakuwepo, arudisha furaha kwa darasa la 7 walioachishwa kazi na wasio na vyeti, yani wenye vyeti feki. Ukurasa ni ule wa pili wa gazeti hili, utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Aliyewekewa fuvu katika mitihani mapya. Ni mitihani gani hiyo? Gazeti hili utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Wadau wa habari Afrika wakutana Arusha kujadili vikwazo vya uhuru wao. Katika gazeti hili la Mwananchi habari hiyo utaipata kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe leo limeandikwa nyongeza mishahara Samia, jambo letu sasa lipo. TUCTA yawakilisha kwake kilio cha kukokotoa. TUCTA yawakilisha kilio cha kikokotoo. Endelea nayo ukurasa ule wa pili utapata habari hiyo kwa kina zaidi. NECTA kuanza kusahihisha mitihani kidigitali mwezi huu. Katika gazeti hili habari hiyo utaipata. Lakini ipo habari nasema aliyetuhumiwa kuua mke akutwa amejinyonga porini. Ukurasa ule wa 3 habari hiyo nayo imeandikwa na utaipata. Nikiliacha nalisoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe leo limeandikwa Rais Samia apiga mwingi vyeti feki, agiza walipwe jasho la 5% zilizokatwa kwenye mishahara yao. Lakini jambo lake laja awashtukia panyarodi. Katika gazeti hili utaisoma habari hiyo, ukurasa ni ule wa 3 wa gazeti hili. Lakini Tanzania na Burundi na DRC zaomba mkopo ujenzi wa reli ya kisasa. Tanzania, Burundi na DRC zaomba mkopo ujenzi wa SGR, reli ile ya kisasa. Lakini miradi inayotekelezwa Zanzibar ni matunda ya muungano, ni kauli ya kwake waziri huyu. Kurasa ni ule wa 3, utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Tukta yataka milioni 1 mishahara kima cha chini. ACT yaivaa serikali viwango nauli mpya. Habari hiyo nayo pia utaipata katika gazeti hili ukurasa ule wa 3. WB kuipatia Tanzania bilioni 460. Habari hiyo utaipata kwenye gazeti hili la Majira ukurasa ni ule wa 14. Nikiliacha gazeti hilo nalisoma gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe likiandikwa wafanyakazi mambo ni safi. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili. Lakini mke aomba talaka kisa hataki kumpa mumewe kadi ya benki. Rata ya onya madereva kuelekea sikukuu zaidi. SMZ kuzitafutia ufumbuzi changamoto za mazingira. Ni serikali ile ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo inazitafutia ufumbuzi changamoto za mazingira. Lakini Biteko agiza uchunguzi chanzo cha tetemeko. Habari hiyo nayo pia utaipata kwenye gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Nikiliacha nalisoma gazeti la Tanzania Leo, nalo linaandikwa neema ya maslahi bora inakuja, Samia asisitiza viwango vya mishahara havitoshi, agiza watumishi vyeti feki walipwe haki zao, serikali yaunda bodi ya kima cha mishahara. Katika gazeti hili utapata habari hiyo ukurasa ule wa 3. RC Makalla ataka waajiri kuwasilisha michango, kurasa ni ule wa pili. Habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Samia kuna changamoto chaguzi za CCM, asema zinachangia kudumaza demokrasia, awaonya wabunge na madiwani na asema. Kauli yake utaipata ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Leo. Nauli za mabasi da mikoani za panda. Katika gazeti hili habari hiyo utaipata kwa kina zaidi, na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo Jumatatu ya tarehe 2 ya mwezi wa 5 2022. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mandai TV, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu kila wakati. Asante na kwa heri.